Lakini hapa kipekee ni washukuru wadhamini wetu GSM ambao ndio walionileta Yanga, Ghalib Said na Hersi Said, wao ndio baada tu ya mimi kuhama kule wakaniambia wewe unaweza kufanya kazi Yanga, njoo. Nikamwambia itawezekana? Akamwambia kweli Yanga sisi kwa kutokao niona pale wataniua wale watanichinja. Wakaambia tuachie sisi. Sijui wakafanyaje fanyaje. Mara siku nipigiwe simu niko Dubai, bwana uko tayari? Niko tayari. Uko tayari kuja Yanga? Sasa watanichinja wale. Mimi kweli napenda Yanga lakini watanikubali? Maana nimewapatua patua sana nilikuwa kule kwa makolo, watakubali hao? Kaambia tuachie sisi. Siku nimerudi hapa nikaambia kamati ya utendaji imebariki, wadhamini wamebariki, wakanipigia niende kwenye press, wakaandaa wa Serena pale. Hii sasa nikasema leo nimekabidi niende familia yangu, maana tukipigwa tupigwe na familia nzima. Alhamdulillah bana, baada ya ile press naona mitandao imelipuka. Ha? Na nikaonyeshwa video moja hapa, wananchi walikuwa wanaangalia hapo TV wamelipuka. Ilikuwa surprise kwao na kwenu wote. Lakini from there wanachama na washabiki wa Yanga wameendelea kunisupport, wameendelea kujenga imani, na imani lazima ulipwe kwa imani. Imani walionionyesha wana Yanga hususan katika kipindi fulani kilikuwa kigumu, lazima nikiri kwangu, ni lazima nilipe imani hiyo kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujitoa sana. Yaani lazima ujitoe sana ili watu waendelee kujenga imani na wewe. Usitengeneze any doubt kwa kazi niliyofanya kule. Huyu nashukuru wana Yanga, hakuna doubt. Yaani hata yule mtu ambaye tulikuwa tukibishana zamani labda kwenye magrupu ya WhatsApp, maana kuna rafiki zangu kwenye magrupu ya mchanganyiko wako timu zote mbili, wengine tulikuwa na bato kweli kweli, na mnanijua mimi kwenye bato ya maandishi na kwa hodari, lakini unashangaa wamejenga imani ya ajabu kabisa. Kwa mfano Kigosi, simjua Vincent Kigosi Werei, yule mimi kwenye grupu ukifahamu mchezo unajua wao wakikutana ndo wakapigana. Tulikuwa tuna bato kila kitu. Au mratibu wetu Karigo kakangu, bato kila mahali. Au mjumbe wa kamati ya utendaji kakangu Arafat, huyo mitandaoni tulikuwa tunanoana kweli kweli, even Bumbuli. Lakini hawa watu wamejenga imani. Kuna wakati yani mimi nawaelekeza mambo mpaka yani naambia Yanga tutaki mambo, yani mimi ndo nawaambia hawa, Yanga tuna ubwege huo. Yani mimi ndo nawaelekeza wao. Sababu mimi ni Yanga zaidi pengine kuliko nyie wote umndani na kuliko hata Bumbuli. Sababu si nimezaliwa hapa kwetu. Sasa yani kwetu ndio Bumbuli anzidi katoka Tabora huko. Kwa hiyo nawashukuru wananchi, nawashukuru wana Yanga. Hili litapita, twendeni tukasupport club yetu, tuendelee kujisajili. Baada ya mechi hii ya kesho kutwa, kadi sasa zitaanza kugaiwa kama tulivyoahidi za watu ambao wamejisajili kwa maana kidijitali wanachama, lakini soon tutatangaza utaratibu wa kusajili washabiki.